You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, sasa hivi ni takriban mwaka moja na miezi 9 tangu vijana wa Gen Z kuandamana kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. Kipindi kile watazamaji wangu, vijana wengi wa Gen Z walipoteza maisha yao, wengine wakapata majeraha na wengine wakaenda mafichoni kutokana na hofu ya maisha yao. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kina watazamaji wangu kuhusiana na ripoti ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kwa mmoja ya vijana wa Gen Z ambao walikuwa wameingia kwenye bunge la kitaifa, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kuna huyu kijana wa Gen Z unamuona hapo kwenye screen, ni kijana ambaye natumai sio mgeni kwa macho yako. Ni kijana ambaye alitrend sana mwaka 2024 hasa kwenye yale maandamano ya kupinga mswada wa fedha ama finance bill ya mwaka 2024 2025. Yeye pamoja na wenzake walifaulu kuingia kwenye bunge la kitaifa na wengi wanamjua kama Mr. Speaker Sir, anajulikana kwa jina lake kama Chama. Huyu kijana watazamaji wangu, baada ya kuingia pale kwenye bunge la kitaifa alienda mafichoni kwa zaidi ya mwaka moja na miezi 9. Kwani nini ambacho watazamaji wangu alikuwa anakiogopa? Sio kingine watazamaji wangu, kwa sababu ya hayo maandamano ya vijana wa Gen Z, kuna hali ya wasiwasi ambayo ilifuata hapo baadaye. Vijana wengi ambao walikuwa wanaonekana kwenye kamera, wale ambao waliingia kwenye bunge la kitaifa waliishi maisha ya wasiwasi, wengi wakajificha. Sio yeye peke yake watazamaji wangu, kuna wengi mpaka siku ya leo hatujui mahali ambapo walipo, na hata yeye mwenyewe tulifikiria ya kwamba kwa njia moja ama nyingine pengine alipoteza maisha yake. Wengi ambao walionekana kule kwenye bunge la kitaifa haijulikani mahali ambapo walipo, pengine walienda mafichoni kuhofia maisha yao, kwa sababu kuingia kwenye bunge la kitaifa watazamaji wangu sio jambo rahisi, sio jambo ambalo linaruhusiwa, kwa sababu waliingia na fujo, waliingia na ghasia, waliingia kupinga finance bill, kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025. Sasa watazamaji wangu, huyu Chama ama Mr. Speaker Sir, baada ya kukaa mafichoni kwa zaidi ya mwaka moja na miezi 9, ameonelea sasa ni vyema aweze kujitokeza. Amekuwa akiishi na uoga, amekuwa akiishi bila hata kuonekana kwenye mitandao ya kijamii. In fact, yeye hata hajakuwa akionekana kwenye mitandao ya kijamii ama kujielezea vile ambavyo anaendelea. Ni leo tu ndiye amejitokeza watazamaji wangu, tukamwona na mbunge wa ODM kutoka kule Embakasi East, Mheshimiwa Babu Owino. Huyu kijana sasa hivi tunaweza kusema yuko chini ya Babu Owino kama lawyer wake, yeye ndiye atakuwa mtetezi wake. Kama kuna vile ambavyo serikali itamtafuta iweze kumshtaki kwa vile ambavyo aliingia kwenye bunge la kitaifa, basi kuanzia sasa hivi anasema ya kwamba advocate wake yule ambaye atakuwa mtetezi wake sio mwingine bali ni huyu mbunge wa ODM Mheshimiwa Babu Owino. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kumsikiza Chama ama Mr. Speaker Sir akizungumza baada ya kujitokeza siku ya leo. Kwa kweli ni kijana ambaye alitrend, aligonga vichwa vya habari baada ya kuingia pale kwenye bunge la kitaifa mwaka 2025, wakati vijana wa Gen Z mwaka 2024, wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanaupinga mswada wa fedha wa mwaka huo wa 2024 2025. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside.
Entered parliament. During that time when we entered parliament, there was high taxation during that time. The cost of living was going very high. So sisi kama maGen Z tuliamua kutoka nje na tukaenda protest. We entered parliament on date 25th of June of 2024.
After tumeingia bunge, many of us, their life changed because many of the young Kenyans lost their lives. Many Kenyans during that time, their life changed forever. Like mine, I have been in hiding for almost 1 year, 9 months. Now, I need a change. I need to go on with my life. I need to start a new life. A life that is not about fear. A life that I will do my things. And in this life, I've come to start it now because of the threats that the government, their people have been releasing to me directly, saying that tukikupata tutakufanyia hivi, tukikupata tutakumaliza, because we know this government is very malicious and I cannot stay in hiding forever. We want to change this country and we cannot change it by hiding. So sisi, mimi kama chama nimeamua kuanza maisha mapya, na hii maisha mapya naianza, nimemtafuta Mheshimiwa Babu Owino as my advocate. If you have anything against me, you have to contact Babu Owino as my advocate. Yes, Mheshimiwa.
Na mimi nataka nikushukuru sana chama.
Yes.
Mr. Speaker sir.
Yes, sir.
Mimi hiyo siku ya Gen Z revolution, Gen Z protest, hiyo 2024, mimi nilibambika sana na wewe.
Yes.
Siwezi kukudanganya. Mimi nilisema huyu jamaa aliendanga wapi? I've always known that because for 1 year 9 months uli disappear. So I thought that probably the government, by the use of the DCIs who are abducting and killing people, I thought that probably they had killed Mr. Speaker, sir. And because of that time, there was no information that we could receive from any of your relatives. And when you resurfaced after 1 year, 9 months, nikasema you deserve a chance in life because you are a legend. Ulimanage ukaingia na pamoja na other Kenyans mli.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza, yeye anasema ya kwamba ameishi akiwa mafichoni na sasa amefika mwisho, amejitokeza liwalo na liwe, kwa sababu maisha yake anajua vizuri hayajakuwa yakiendelea vizuri. Na nyinyi watazamaji wangu, najua kuishi maisha ya kujificha ni kama tu ile ambayo yuko kifungoni, kwa sababu kama huwezi tumia mitandao ya kijamii, marafiki hata hutaki kukaa karibu na wao, unakaa tu maisha yako wewe mwenyewe, hata mbali na familia. Lakini sasa unaona kijana amejitokeza, akafika kwa Babu Owino, akamsalimia, akamuelezea kuhusiana na maisha yake. Wewe mtazamaji wangu, sijui uko na yapi ya kusema kuhusiana na huyu kijana Mr. Speaker Sir ama Chama ambaye alitrend sana ama kugonga vichwa vya habari hasa kwa kuingia kwenye bunge la kitaifa pamoja na wenzake kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. Unaona baada ya kujitokeza ni yapi ambayo huenda yakamkumba. Na wewe mtazamaji wangu, najua tu ulikuwa unafikiria kama mimi ya kwamba huyu kijana kwa njia moja ama nyingine alikuwa amepoteza maisha yake. Wewe najua umeweza kupigwa na mshangao. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msena bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.